Ambazo walitengeneza ilipaswa kuwa goli 4, goli 5 ndio ingekuwa sawa sawa.
Kuna shida gani kwenye safu ya ushambuliaji kwa Simba? Kwa sababu tumeona kama ulivyozungumza, nafasi nyingi wamezipata, lakini wameshindwa kuziconsider kuwa magoli.
Ya, Simba inahitaji kuongeza quality kwenye kikosi chao. Yes, kuna wachezaji wengi ambao hawastahili kuvaa jezi ya Simba. Kuna wachezaji kwenye kikosi cha Simba ambao hawastahili kuvaa jezi ya Simba. Yes, kwa hiyo mara nyingi nazungumza na viongozi, nawaambia kwamba makocha sio watenda miujiza. Yaani kocha hawezi kuchukua maji akabadilisha na kuwa maziwa. Sio, umeelewa? Yes, kwa hiyo Fadlu mpaka sasa amekwisha kuonyesha kwamba ni kocha wa viwango. Lakini ili Simba iendelee kufanya vizuri, viongozi wanapaswa kumsaidia Fadlu, wanapaswa kumsaidia resources, wanapaswa kumsaidia wachezaji wenye quality ili kuweza kutafsiri vizuri mipango yake ya kimbinu. Na kitu kizuri, dirisha dogo linafunguliwa leo tarehe 15, limefunguliwa rasmi leo, na jana Tajiri Mo ameshatua mjini, yes, kwa ajili ya mipango ya usajili kwenye dirisha dogo. Fadlu anahitaji kusaidiwa. Yeye binafsi ameshatuonyesha uwezo wake kwamba ni kocha wa viwango.
Ni kwenye maeneo ya ushambuliaji tu ambayo Simba inatakiwa kufanya uboresho.
Kikosi kizima.
Tena mara hii
Yes, kikosi kizima. Nikisema kikosi kizima maana yake ni kwamba sio safu ya ushambuliaji peke yake tu. Ni maeneo mengi kwenye timu ambayo Fadlu anapaswa kusaidiwa. Tunafahamu tayari Mpanzu yuko ataanza kuitumikia Simba, lakini badala ya hapo kuna listi ya wachezaji wengi wenye quality ambao Simba itakwenda kuwasajili dirisha dogo na dirisha kubwa la usajili. Yes, kwa hiyo ni hiko Fadlu anahitaji kusaidiwa.
akiwemo Faisal,
Naam?
akiwemo Faisal,
Unasema?
akiwemo Faisal kwenye ongezeko hilo la wachezaji wa Simba.
Faisal ni mchezaji mkubwa. Yes, hakuna timu hapa Tanzania ambayo haihitaji huduma ya Faisal Sufi. Yes, kwa hiyo kama wakimpata watakuwa wamepata mchezaji mkubwa.
Kwa kiwango cha Simba ambacho wamekionyesha hii leo, pengine kwenye msimamo wa kwenye kundi lao, unadhani wanaweza kufanikiwa kutoboa, lakini pia ni maeneo gani ambayo unaona kama Simba imekuwa dhaifu sana kwa siku ya leo?
Yes. No, Simba ata qualify kwa sababu target ni kupata maximum point 10. Si ndio? Sasa hivi tunavyozungumza ameshakusanya alama ngapi? Alama 6. Kwa hiyo bado zimebasalia mechi 3. Kwa hiyo kwenye mechi 3 Simba anapaswa kupata alama 4 kimsingi ambazo zinaweza zikapatikana. Ana mechi moja imebakia nyumbani dhidi ya Constantine. Hiyo ni mechi ambayo anapaswa kushinda, alafu aangalie ugenini kama anaenda kupata sare popote, ni Tunisia ama ni Angola, lakini Simba ata qualify kwenye hili kundi.
Kiwango cha Kibu Denis ambaye leo anaonekana amewaka kweli kweli, anazungumzaje pengine? Anaweza kuwa na faida kwa namna gani katika mchezo wa leo?
Amefanya kitu ambacho anapaswa kufanya. Mara nyingi wanamdefine kama ni kiungo ambaye anafanya kazi kubwa bila kuwa na zao la mwisho zuri, si ndio? Lakini hiki ambacho amekifanya Kibu Denis hapa ni kitu ambacho anapaswa kukifanya. Amefunga magoli mawili mazuri ambayo ni ya muhimu sana kwa Simba kwenye mechi ya leo. So yes, amefanya kitu ambacho alistahili kukifanya. Yeah, nashukuru.